Vipi kama ikatokea kijana akakupenda wewe, akataka umlee wewe, utakubali? Bwana, mambo vipi watazamaji wangu? Leo nipo maeneo ya Kawe na leo nimekutana na bi mkubwa, nimekutana na mama. Tunataka tuzungumzie mambo muhimu ya kujenga taifa, mambo muhimu kuhusu vijana. Bi mkubwa, shikamoo kwanza, heshima yako.
Marahaba.
Bi mkubwa bwana, leo mimi na maswali mawili matatu hivi na ka challenge mwishoni mwishoni. Hivyo wewe unaonaje kuhusiana na hawa vijana ambao wanapenda kulelewa? Yaani hawapendi kufanya kazi, wao wanapenda kulelewa.
Mimi nawashauri vijana wafanye kazi, wasikubali kulelewa mama, wajue mama wana matatizo gani. Unaweza kukuta wamama wenye hela zao, lakini kumbe wameazidika. Wameazidika. Labda mwingine ana ukimwi, mwingine ana kisonono, mwingine ana UTI, magonjwa mengi mno. Na washauri wa vijana wafanye kazi, wasiendekeze kulelewa.
Lakini vijana wanasema kwamba nani kulelewa kuna faida.
Kulelewa ndio kuna faida nyingine, kuna faida na nyingine hasara. Kwa sababu unaweza kupata mama akawa mzuri, hana magonjwa. Unakuta mama akaenda huko, kazurura huko, kapata ligonjwa, anakuja kuwadanganya vijana walika sasa hivi ili waje wafe na magonjwa.
Sawa mamangu. Hapo tumekuelewa vizuri. Kwa hiyo kama vijana, kama mlivyosikia, mama anasema bwana, vijana pigeni kazi, mwache kulelewa. Sasa mama, mimi na challenge moja, swali moja la kiuzushi hivi. Usikasirike lakini.
Naam.
Sasa vipi kama ikatokea kijana akakupenda wewe, akataka umlee, wewe utakubali?
Hakuna. Nitamwangalia kwanza yuko namna gani, tunaenda kwanza kupima. Nikikuta yuko vizuri, fresh.
Huwezi kupinga namna hiyo.